Kwa niaba ya uandishi, si kwamba wanahubiri. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo maneno yanazungumzwa na Yesu. Anazungumza na nani?
Na Yesu.
Na ndio maana nakwambia watu wa kale, yani yeye ndio mwenye kuitengua Torati. Umeelewa? Watu wa kale walisema hivi, mimi nasema hivi. Watu wa kale walisema hivi, nasema hivi. Hawa sio akina Mathayo. Hawa ni kwamba ni walisimama kuandika zile Injili. Zinaitwa Injili nne za Yesu Kristo. Yaani haya ni maneno ya Yesu anayofanya nini? Anayoyazungumza mwenyewe binafsi hapa.
Kwa hiyo hapa ndugu yangu basi kuna kazi kubwa sana ya kufanya. Kwa hiyo kumbe ndio maana Wayahudi walimkataa Yesu. Ndio leo ndo nimepata kuelewa sasa kiundani zaidi. Kumbe ndio maana Wayahudi walimkataa Yesu.
Walimkataa Yesu.
Na mpaka leo hawataki kumuelewa kabisa.
Yaani wale Mungu aliwapiga upofu, si ndio?
I say.
Kwa hiyo akawaacha, si ndio? Kwa hiyo pale nao waona pale, sawa? Hakuna cha Mungu, hakuna cha nani, wako kwenye mambo yao wenyewe.
Sasa hao wanaoliombea taifa la Israeli wana maana gani?
Hawajui neno la Mungu. Umeelewa vizuri? Hawa unaowaona hivi sasa hivi makafiri. Wako kinyume na neno la nani?
Tumesoma Mathayo, ni Mathayo 5 hiyo tumesoma, si ndio? 2 mpaka 26, 26, 27 mpaka 24 mpaka 30 na kuendelea huko.
Mathayo 5.
Kwa hiyo alisema kwamba sijaja kutengua agano la kale, nimekuja
kulikamilisha.
Sawa sawa. Kwa hapo kwa hiyo ndugu yangu, hapo tulipofika sasa ni kwamba agano la kale ndio limekamilika sasa.
Limekamilika sasa.
Okay.
Limekamilika sasa.
Sasa kumbe Wayahudi wao hawakutaka huo ukweli ambao Yesu aliuleta.
Hawakutaka huu ukweli.
Hawakutaka ukweli ambao Yesu aliuleta huu.
Ndio maana Yesu aliwaambia hivi. Humo kwenye torati yenu nimetabiriwa mimi.
Ndio.
Hamnioni? Na neno la Mungu Musa aliwaambia ndugu, Mungu atainulia ndugu kati yenu. Msikilizeni yeye.
Kwa maana hiyo kama tulivyozungumza mwanzo, basi ni kwamba mimi nilikuwa sahihi na nani anazungumzaga sana Mwami Lokoko Roho Minige Singe Mwambi na wanafunzi wake kama akina Bari na Saidi Mohamed Omari, kwamba watu pale wamuogopi Mungu. Watu pale wameshika ya kale. Wakale walisema yani hii kitabu cha Mathayo hiki kusoma vizuri, hiyo Mathayo 2 inasema wakale walisema mwachukie mwapende, yani mwachukie maadui zenu. Sawa sawa. Tuko mwishoni. Kwamba yale ya kale ni jino kwa jino, jicho kwa jicho, upanga kwa upanga, msiwapende maadui zenu, mwachukie. Ila anazungumza pia Mathayo hiyo 2, anasema kwamba unapoenda kanisani, unapoenda kutoa sadaka kanisani, maana wewe si unasema wewe ni mtu wa Mungu, Mwokoka. Umeokoka afu umemkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako yote, si ndio? Jumapili umevaa vizuri sana, unaenda kanisani. Umeshika na Biblia mkononi, wewe na familia yako yote. Mmeongozana vizuri sana. Sasa kuna sehemu nimesoma, nadhani ni Mathayo hiyo.
Ndio.
Kama umeshika sadaka yako mkononi, unataka kutoa sadaka mkononi, toa sadaka pale madhabahuni pale. Kama nyumbani kwako huko ulikotoka una ugomvi na majirani zako na kesi mahakamani na nini huko ulikotoka, anasema hiyo sadaka achana nayo. Rudi kwanza. Rudi kwanza ukapatane.
Naomba simu haraka.
Rudi kwanza ukapatane. Alafu ndio wewe ukatoa hiyo sadaka yako. Na sasa hivi hawa Mashariki ya Kati ndugu zetu, yani nimewaelewa vizuri sana leo na yani nimewaelewa vizuri sana.
Umeelewa?
Yani nimewaelewa vizuri sana sana. Yani huu mwaka umeshaisha tayari kwangu mimi. Yani nimewaelewa vizuri sana Mashariki ya Kati, ndio maana kuna habari iliniambia kwamba watu wameuacha ukweli. Watu hawaishi kwenye ukweli. Wanaishi kwenye uongo na ni uongo kweli. Kwa Kwa sababu mmeshika sheria, na hiyo ndio Galatia 3. Sheria hiyo sheria ambayo umeishika hiyo yote hiyo, ile sheria haihubiri mambo ya amani. Qur'ani ile ni sheria yote ile tunafahamu ile. Na Waislamu wanaamini ya kwamba yani sheria ndio inakamilisha haki. Kumbe haki haikamilishwi kwa sheria. Sheria inaleta majanga zaidi. Na zile sheria 600 zile 14 au na ngapi hizo sheria hizo sheria watu hawawezi kuwa wakamilifu kupitia sheria.
Kupitia sheria.
Hatuwezi kuwa wakamilifu kupitia sheria, hatuwezi. Maana sheria ni jino kwa jino.
Jino kwa jino. Sasa nataka nikupe picha sasa nzuri ya sasa ya hapo, umenielewa? Nikupe sasa nzuri ya hapo tunapozungumzia Gaza na Israel. Iko hivi. Mungu amefanya hii hali iwepo. Unachokiona kinafanyika hiki, amefanya kiwepo. Amefanya nini?
Kiwepo.
Kiwepo. Yaani hii ndiyo chachu. Kwa mfano kuna kitu, kwa nini nakuwa nakufuatilia? Kwa sababu kuna vitu ambavyo unaendana ambavyo unavifahamu viko kwenye Biblia. Ndio maana nimekutafuta hata juzi nikutafuta. Iko hivi. Unaona pale nilikwambia kitu cha mwanzo, kuna mtu anaitwa Gogu na Magogu.
Mfalme na wafalme.
Mfalme na wafalme. Sasa vita vya Armageddon havina muda mrefu kuanza.
Okay.
Sasa huwa unaanza utungu. Huwa unaanza nini? Utungu. Unaelewa? Hapo unapoona hali inapokwenda, umeona vinavyosambaa. Hata kama vikisema vimetulia, lakini watu wana makovu havijatulia. Watu wanajipanga. Yaani ndio kushatibuka hapo. Hakuna ushirika kama kuna wa Yemen, wa Houthi, wa nini, wote tabaki watu wana makovu. Sawa. Haya makovu haya yatakuja kulipuka, ndio yashaanza kulipuka hivi. Sasa Mungu alichokifanya hapo ni kwamba hali ya hapo kuna kitu kimoja kitaitwa itaenda sana, lakini sio sana. Atakuja kutokea mshauri mmoja anaitwa Papa.
Papa huyo.
Papa mpinga Kristo. Yaani katika mpinga Kristo wa kwanza ambao kuna kitu kimoja kinaitwa dini moja, pia ambao walisaini mkataba Abu Dhabi. Hiyo dini moja wamejenga, kuna sinagogi, kuna msikiti, kuna kanisa. Wamesema ndio tushirikiane.
Ndio.
Papa tayari
Ndio.
Ushawahi kusikia dini moja?
Chrislam.
Ya Chrislam, safi kabisa. Ile dini ambapo inakuja ile haitakiwi kuanza dini ile wakati wateule wa Bwana wako hapa duniani. Nielewe kidogo, nazama kidogo hapo ndani. Ile dini unayosikia Kristo, ndio? Haitakiwi ianze wakati wateule wa Bwana waliompokea Bwana Yesu Kristo kwa upendo wakapata Roho Mtakatifu, haitakiwi wawepo. Na ndio maana kitabu cha Wathesalonike kinasema azuiaye ni kanisa. Kanisa litakapokuwa limeondolewa, si ndio? Ndipo hii vurugu zitakuwa zimekamilishwa sasa. Sasa hivi ni utungu. Sasa huyo papa huyo ndipo atakuja hapo mashariki hapo, si ndio? Kuja kunisha. Ikifikia kipindi cha kuja kupatanisha, Kristo watu wake walio na Roho Mtakatifu atakuwa shaondoka.
Ndio.
Sasa anapokuja hapo kupatanisha, ama wataenda unavyoona hapo, hata ukiwalisia Myahudi amsikizi sana Marekani.
Msikilizi nafahamu ile msikilizi.
Sasa itaenda hiyo vurugu kwa sababu sasa juzi unazungumza si wewe pale kwamba ina maana nataka kuwageukia na nani hawa nani wa Hezbollah, si ndio? Israel. Kwa hiyo itaenda vurugu, itajitokeza papa kama mpatanishi fulani wa kusikilizwa fulani, sawa? Na hicho Mungu anataka kifanyike ili makusudi sasa ile utawala wa Mungu uanze kazi. Utawala wa Mungu unaanzaje kazi? Kuna kitabu cha Ufunuo, kuna kitabu kuna sehemu inaitwa Mizeituni miwili ambao wao watakuja, ambao ni roho ya Elia na Musa.
Ndio.
Watakwenda Israeli kuhubiri Injili. Hii iliyokataliwa hii. Sasa ndipo anasema watu yani 140,000 ndio watakaokolewa tu, ambao ndio mbegu ya Mungu, ambao ndio wateule. Waitao ni wengi, wateule ni wachache, ambao sasa ndipo watapata hao kujua kwamba walikuwa makosani. Hao ndio watapata kumbe walikuwa wako kinyume wana Mungu siku zote.
Ndio.
Na hao watagongwa muhuri wa Mungu, watapaa juu, alafu ndipo vita sasa itaanza kupiganwa, ni vita vya nyuklia.
Kisa ni hapo hapo Israeli hapo. Israeli ndio inaitwa saa ya Mungu hapo. Kwa hiyo mvurugano unaouona huu ni kwa sababu wamepigwa upofu, hawamjui Mungu, lakini pia Mungu ameruhusu ili iwe hivyo, ili mwisho wa siku sasa Kristo ndio awe muamuzi wa pale.
Ndio.
Kwa hiyo yote unayoyaona haya yameandikwa, ni lazima yatimie. Na unayemwona Urusi huyu, unayemwona Urusi huyu, Urusi amepewa mamlaka kubwa na Mungu.
Ndio.
Yaani Urusi hata ifanyike nini hakuna kitakachobadilika.
Hakuna.
Hakuna kitakachobadilika. Urusi atapiga hapo Marekani hapo itapigwa bomu na Urusi. Vatican itapigwa bomu na Urusi. Unaelewa vizuri? Urusi yeye atakuja kuamuliwa na Yesu mwenyewe. Huko baadaye. Kwa hiyo hapo unapoona hapo wanamalizana ni kwamba hao walipigwa upofu.
Hawafahamu ukweli hao.
Hawafahamu ukweli. Hawafahamu kwamba hapa tunamwishia Mungu ama tunamdharau Mungu. Hawakuwa na ni kwa sababu walikataa. Ndio wale majuma matatu yaliyobakia nilipokuambia mwanzoni. Katika majuma 70 ya Daniel, majuma 69 na nusu alishahubiriwa. Yesu alihubiri majuma, alihubiri miaka 3 na nusu. Anakuambia kila juma moja ni miaka 7. Katika juma moja ambalo lilikuwa limebakia, Yesu alihudumu nusu juma, kwa maana miaka mitatu na nini? Na nusu. Kwa bado miaka mitatu na nusu ambao atakuja mashahidi wawili ambao atakuwa ni Elia na Musa kuwahubiria Injili kwa wale watakuwa wamekusudiwa hapo Israeli.
Haya. Tumalizie na kipande kimoja hapa, nataka nipate ufafanuzi wako.
Ndio.
Hii ni Mathayo 10:34 mpaka 39.
Ngoja nitafute.
Mathayo 10:34 mpaka 39.
Mathayo 10
34 mpaka 39.
Mathayo 10:34 mpaka 39.
Mimi sitasoma sana lakini ni hapa tu juu napahitaji hapa juu hapa.
Hapa si amani, hapa si amani bali upanga.
Msizani ndo Mungu sasa anazungumza. Nataka itafasiri maana huwa tunajaribu kutumia kwamba je, Biblia hii kuna sehemu imezungumza mambo ya visasi na nini. Tunataka kujua.
Ngoja nisome hapa. Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani duniani, nimekuja kuleta amani bali upanga. Mstari wa 35. Kwa maana nalikuja kumfitinisha mtu na babaye na binti na mamaye na mkwe na mkwe mtu. Mstari wa 36. Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Mstari wa 37. Apendaye baba au mama kuliko mimi anistahili. Wala apendaye mwana au binti kuliko mimi anistahili. Mstari wa 38. Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata anistahili. Mstari wa 39. Niendelee.
Ndio.
Mwenye kuiona nafsi yake mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza. Na mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona.
Sasa turudi hapo mwanzo. Hapo siku hapo msizani kwamba nimekuja kuleta amani duniani.
Msizani nimekuja kuleta amani duniani.
Sikuja kuleta amani duniani bali upanga.
Sikuja kuleta amani.